Hello guys, mambo vipi? Karibu tena katika chaneli yangu. Na kama wewe mgeni katika chaneli ya Maya, hakikisha una subscribe sehemu iliyoandikwa subscribe, lakini pia usiache kushika alama ya kengele sehemu yenye button nyekundu kuweza kupata mafunzo yangu mbalimbali kuhusiana na urembo, elimu maisha, tiba asilia pamoja na mahusiano. Lakini pia usiache kulike sehemu ya dole gumba kama hivi kuashiria kwamba umependezwa na video zangu. Pia usiache kucomment chochote, andika chochote katika video yangu hii, andika chochote kile kuhusiana na somo langu. Kama utakuwa umependa, kama utakuwa umejifunza, ama kama utakuwa unakosoa, basi unaweza ukaandika chochote hapo na nitakujibu kabisa. Lakini nikukumbushe tu, wewe ni mtu muhimu sana kwangu, kwa hiyo hakikisha una subscribe ili kuweza kuwa na mimi katika video zangu nyingine nzuri mbalimbali. Lakini pia endapo utakuwa unapendezwa na somo fulani katika mafunzo yangu, kwa sababu nafundisha urembo, elimu maisha, tiba asilia pamoja na mahusiano, unaweza ukatoa maoni kwamba ni kitu gani ambacho unavutiwa nacho zaidi katika masomo yangu. Na leo nipo na dawa hii hapa. Mimi naiita dawa, lakini kuna watu wengine wanaiita kwamba ni kiungo. Lakini hii ni dawa, lakini pia naweza nikasema ni kiungo ambacho ni kizuri pia katika matumizi mbalimbali ya afya pamoja na chakula. Sasa kiungo hiki kinaitwa magadi soda ama makata. Na kiita kiungo kwa sababu kuna baadhi ya watu wanakitia katika chakula katika makabila mbalimbali. Lakini hiki ni makata, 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 ama kwa lugha nyingine wanaita magadi soda. Sasa magadi soda ni mazuri sana, unatakiwa uwe nayo nyumbani kama ulikuwa hauyana haya magadi soda. Sasa nataka nikupe faida za magadi soda kiafya, lakini pia katika tiba asilia. Sasa nitaanza katika tiba kwanza. Katika tiba, magadi soda husaidia kuondoa zongo ama husda kwa mtu aliyohusudiwa na jambo lolote lile. Endapo umehusudiwa kwa jambo baya, kuhusudiwa kupo na sisi ni binadamu na matatizo yapo na uchawi upo. Kwa hiyo kama umehusudiwa kwa kulishwa kitu kibaya ama kwa kujisikia vibaya, utatumia magadi soda kulamba. Lakini pia kama unahitaji kutapika uchawi katika mwili wako, utatumia magadi soda kwa kunywa. Utakunywa magadi soda, utakoroga pamoja na maji ya vuguvugu na utakunywa. Kama ulikuwa umelishwa uchawi katika tumbo lako, basi utatapika, lakini pia utayeyuka. Lakini pia kama ulikuwa una husda, jicho baya katika mwili wako, basi utasafishika kwa kutumia magadi soda ama makata, yanasaidia sana haya. Lakini pia kwa jambo lingine husaidia kuondoa nuksi na mikosi katika mwili wako. Husaidia kuondoa nuksi na mikosi, lakini pia huweka mvuto na kurekebisha mambo yako katika kazi, biashara, mapenzi. Lakini pia huondoa misukosuko inayokuandama. Unaweza ukatumia pia magadi soda ama makata. Jinsi ya kufanya, utachanganya katika maji yako ya kuoga na utaoga kwa muda wa siku 7. Utaoga vizuri kwa kutumia makata na utasafisha mwili wako na utakuwa mzuri kabisa. Lakini ukiachana na hayo katika tiba hizo za asili, katika afya yako, endapo na matatizo ya tumbo, kujaa gesi, kukunguruma, kutokupata choo, utakoroga pia makata na itakusaidia kwa kunywa. Lakini pia unaweza ukalamba makata kidogo bila kukoroga katika maji, ukaweka katika kiganja chako kama una matatizo ya tumbo kujaa gesi, tumbo kunguruma, kutokupata choo, lakini pia mambo ya tumbo, kuhusiana na mambo ya tumbo, kuondoa uchafu tumboni, utatumia makata. Lakini kama endapo unajisikia vibaya, unaweza ukatumia pia makata kwa kulamba na ukajisikia vizuri. Lakini kwa njia nyingine husaidia sana kuondosha vitu vibaya nyumbani kwako. Kwa hiyo utatumia makata pengine kudekia, kuondoa mabalaa mabalaa katika nyumba yako. Lakini pia unaweza ukakoroga katika maji na kunyunyuzia katika kuta za nyumba yako. Lakini pia makata haya haya husaidia kuondosha husda kwa mtoto mdogo aliyohusudiwa ama anayelia usiku bila sababu. Utamlambisha kidogo mtoto, ama pia unaweza ukamuogesha kwa kutumia makata kama amehusudiwa akilia sana usiku muda kuanzia saa 6 kuendelea. Unaweza ukamlambisha makata ama kumuogeshea kabisa. Kwa hiyo hii ni dawa ambayo unatakiwa kuwa nayo nyumbani, ni nzuri sana. Lakini pia kwa mtu ambaye aliovimbiwa tumbo ama tumbo limejaajaa hajisikii vizuri, utatumia makata. Na makata ni mazuri sana tena sio kidogo. Na ni vizuri ukawa nao nyumbani kwa sababu faida zote nilizozitaja za makata ukiangalia kabisa Ni vitu ambavyo tunakutana navyo karibia kila siku katika jamii yetu ama nyumbani tunapoishi. Kwa hiyo ukitumia makata ni nzuri na inasaidia. Sasa inatakiwa uwe na makata nyumbani kwako, hakikisha unakuwa na makata nyumbani kwako kwa sababu ni kitu ambacho ni muhimu, kinasaidia katika mambo hayo niliyoyataja. Sasa unakikosa vipi katika nyumba yako? Na utapataje makata? Makata zipo za aina nyingi. Kuna yale makata ambayo yanatumika yapo kila mahali masokoni, lakini kuna makata kama hii ya kwangu iliyotoa katika chupa, makata original, makata nzuri, inapatikana katika madawa ya duka za asili, madawa ya duka za madawa haya yanapatikana katika madawa ama maduka ya dawa za Kiarabu, maduka ya dawa za Kisuna, maduka ya dawa za tiba asili. Kwa hiyo ukienda tu katika maduka ya dawa za tiba asili, mwambie nataka makata, ama nataka magadi soda. Kwa hiyo atakupa makata hii hapa ama magadi soda. Ni mazuri tena sana na yanasaidia kwa kiasi kikubwa mno. Kwa matumizi yake kama nilivyotaja hapo, nadhani utakuwa umenielewa vizuri kabisa. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha muhimu ya kupasa wewe uwe nacho nyumbani ili kuweza kujitibia na kujiondosha matatizo mbalimbali kama nilivyotaja hapo awali. Usisahau kusubscribe katika Chanel yangu kuweza kujumuika nami katika mafunzo yangu mengine mbalimbali kuhusiana na urembo, ile maisha, tibaasilia pamoja na mahusiano. Lakini pia kama utakuwa unapenda masomo yangu, usiache kulike sehemu ya durugumba kama hivi kuashiria kwamba umependezwa na somo langu. Pia usiache kuandika chochote kile nitakujibu kuhusiana na somo langu, pia maoni yako na mapendekezo yako katika mafunzo yangu. Thank you guys, nawapenda sana, nikutakie siku njema, kama ni asubuhi, kama ni mchana, kama ni usiku, wakati huo unatazama video yangu. Thank you guys.